Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga, but of course ukiangalia sometimes tuli consider, naweza sema kwa lugha ya Kimombo a sloppy goal. Kwa sababu kwa nini nasema sloppy? Unaweza kaangalia niko na numerical superiority ama unapata defenders wangu wako watatu na washambuliaji wawili wapinzani. So hii ni kitu ambalo mimi nafikiria tunaweza deal nayo vizuri zaidi. So hilo ndo jambo ambalo of course wanakomboa ni 1-1, but another part ni tunarudi vizuri, tunaweza kufunga bao la pili inakuwa 2-1. So katika kipindi cha pili of course mentality yetu ni ku make sure that to control the game. Kama tuwezi funga bao la tatu kisha tuweze ku strengthen that tubakishe na zile results itatupea ushindi. Of course nafikiria kitu ambalo tunaweza jaribu kuimprove kama team ni kukuwa na ile defensive mentality, especially kuweza not to concede, kwa sababu kama tunataka kushinda mechi kwenda hapa mbele lazima tukuwe na ile uchungu ya kuto kuweza kuconcede bao. Hilo ndo ile jambo ambalo katika hili mechi linatuleta karibu na sisi, kwa sababu ukiangalia tunapata nafasi nyingi sana za kufunga, very clear open big chances. So haya ndo yale mambo najaribu kuboresha team kwa hizi siku mbili zijazo kabla mechi yetu na Mashujaa hapa nyumbani. Nafikiria kitu muhimu jinsi ambavyo umeanalyze vizuri sana. Nafikiria kama kocha kitu important for me, na think ile defensive mentality lazima tujaribu kuimprove katika sisi as a team in general, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo team organization, jinsi ambavyo tunapata tunaweza funga bao. So kama tunaweza funga bao as a team, so lazima pia tulete ile mentality ya kudefend kama team ndio tuweze concede. Hiyo tu ndio tofauti kubwa sana ya winning and losing, because hauwezi funga bao mbili mpinzani wako arejesha mabao, hauwezi kashinda. So ni kitu simple, tujaribu, very much possible that tusi concede bao, then tukipata hata 1-0 is a goal. Difference ni tuna lead 2-1, so it's the mentality to maintain, because tukipata wapinzani ambao wanataka kukimbia lazima tuweze kwa control na ball, na hilo ndio ilikuwa lengo letu la leo. Tunapea kila mchezaji nafasi acheze pale, lakini ni ile desire to defend. Lazima tukuwe na ile desire to defend in terms of aggressiveness, because niko wakati nazuia niko na wachezaji wa kutosha wa kutoa yale mashambuliaji ya mpinzani wetu. So unapata kama niko na ile wachezaji wangu, niko na good organization, lazima tukuwe na ile ability ya kuchukua mpira one against one fairly, ndio itupe ile nguvu kwa kuendelea kutengeneza, tutaka kucheza jinsi ambavyo tungependa kucheza. So kitu important tu ni tutarudi katika drawing board, ndajaribu ku tighten our defensive qualities that hatuwezi concede. Hilo tu ndio jambo lazima turekebishe, jinsi ambavyo nasema tume concede kwa kila mechi except ya JKT. Naye mimi ningependa tuanze na clean sheet, then ndo tunaweza tukifunga bao then mechi mpinzani azisawazisha.